Wanaodaiwa kuwa ni wapenzi wamekutwa wamefariki. Watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni wapenzi wamekutwa wamefariki dunia huku mwanamke akiwa amechinjwa na mwanaume ambaye hajafahamika jina akiwa na jeraha kubwa tumboni lililosababisha utumbo wake kutoka nje. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Jumatatu Septemba 18, 2023 katika mtaa wa Oysterbay kata ya Dodoma Makulu kwenye chumba ambacho mwanamke aliyeuawa Samira Matias alikuwa amepanga. Mwenye nyumba hiyo Donald Hembelo amesema alisikia kelele za kuomba msaada kutoka kwenye chumba cha mpangaji wake saa 1 kamili usiku. Amesema baada ya kufika kwenye chumba hicho alisikia sauti ya mwanaume akiomba msaada, ndipo alipouliza Samira yuko wapi na kujibiwa kuwa hawezi kuongea na yeye hawezi kusimama. Mwanaume huyo alimuomba avunje mlango ili amsaidie. Alivunja ubao uliopo juu ya mlango au venti na kuingiza mkono kwa ndani na kufungua mlango, na alipowasha taa ndipo alikuta Samira yuko juu ya kitanda amenyamaza. Aidha amesema kuwa damu zilikuwa zimetapakaa kitandani na sakafuni, huku mwanaume akiomba msaada ambaye hamfahamu akiwa amelala chini huku utumbo wake ukiwa nje. Amesema baada ya kuona hali hiyo aliripoti polisi ambapo walifika kwenye eneo hilo, baadaye waliondoka na miili ya watu hao. Balozi wa mtaa wa Oysterbay Isaya Mabigili amesema amepata taarifa za uwepo wa tukio hilo kutoka kwa mwenye nyumba hiyo na alipokwenda alikuta miili ya watu. Mtazamaji wa Mafoto Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video nyingi kutoka hapa Mafoto Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Makanda.